Sote twaifurahia harusi, twaishashia kwa baraka za Nabia Mola tatuwafikia. Furaha zimetungia sote tulohudhuria, mambo mazuri ni haya, harusi kuitikia. Hakika zikao kama hizi hazifai ziwe ni zikao zirefu. Nitapenda nisome aya moja au mbili katika Qur'an niweze kuichambua kwa ufupi ili kusudi bwana harusi wetu aweze kupata ujumbe muhimu sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimwambia Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, akimwambia ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, qul li azwajika, waambie wake zako wakiwa in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Waambie wake zako mkiwa mwataka uhai wa dunia na pambo na starehe na anasa, fata'alaina, ndoni basi tutawapatia kile unachotaka katika dunia. Upande wa pili Mola akamwambia Bwana Mtume awaambie wake zake, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah, na ikiwa hamutaki dunia wala hamutaki mapambo ya dunia, mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume, basi Mola amewaandalia hao wamtakao Mwenyezi Mungu na mtume daraja kubwa sana kesho akhira. Bwana Mtume, ndugu yangu Muhammad, naomba uisikie hii ni pointi, ni muhimu sana katika ujumbe ambao twajifundisha katika ndoa ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume ilipoteremka aya kama hii alimuita Sayyidatina Aisha, akamwambia Aisha, umesikia maneno ya Mwenyezi Mungu haya? Mola awakhiarisha nyinyi baina ya mali na mapesa na starehe na anasa na baina ya Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa Aisha, nenda kwa babako Abu Bakar ukamshauri, ikiwa mutakubali atakukubalia, au wewe mwenyewe wataka dunia, basi nitakupa talaka yako na nitakupa kila unachotaka katika dunia. Sayyidatina Aisha anamwambia Mtume, je, kuna mtu atateuzwa baina ya wewe na kitu kingine chochote ya Rasulullah? La, wala sina haja ya kumshauri mtu, wala sina haja ya kwenda kuchukua ushauri kwa yoyote. Mimi nakutaka wewe, wala sitaki chengine isipokuwa wewe. Sallu ala alhabib. Ujumbe ndugu yangu Muhammad, Mtume aliishi ndugu yangu Ali Asif, ndugu yangu Ali bin Saif, ujumbe hapa ulioko ndani mwa hizi aya mbili ni kuwa Bwana Mtume aliwajenga wake zake kwa mapenzi ya kweli. Vipi na wewe utaweza kujenga nyumba yako kwa mapenzi ambayo yatamfanya yule mwanamke hataki chengine chochote ya kutaka wewe tu? Tujue kwa Bwana Mtume hakuwa na mali wala hakuwa na mapesa mingi, wala alikuwa akikaa mwezi mzima katika nyumba yake hakuonekani isipokuwa ni al-aswadaini, tende na maji basi. Huyo ni Mtume, lakini wanawake zake hawakukubali kumwata. Siri iko wapi? Kwa nini akafaulu Bwana Mtume Muhammad? Ni kile ambacho imeteremka aya ya kumsifu Bwana Mtume katika Qur'an, pale Mola alipomsifu wa innaka la'ala, wa innaka la'ala. Leo hatutaki uisome, ukitoka hapa twataka uende ukaitekeleze. Kama ni aya hiyo, mashallah, wewe ni mtu wa kumpenda Mtume na wa kumsifu Mtume, na aya hiyo kila sana wakati, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini kaifa nutabiqu hadhihi al-aya fi hayatina, vipi tutaitekeleza aya hii katika maisha yetu mpaka iwe mwanamke atakutegua wewe hata kama huna chochote, mpaka mwanamke awe uko tayari kukaa na wewe kufa kupona, ukiwa mgonjwa, ukiwa mzima. Yote haya Ni pale utakapokuishi na mkeo kwa tabia njema. Na vipi mwanamke naye ataweza kukuwini wewe? Hii ni ujumbe kwa wanawake sasa, ni hapo hapo, wala hakuna kwingine. Mwanamke yote atakaye kuishi na mumewe kwa tabia njema, na tabia njema ni babun wasi', ni mlango mpana sana. Kila jambo linalokuwa zuri ni tabia njema. Kama ni ukarimu, ndio tabia njema. Kama ni ukweli, ndio tabia njema. Kama ni mapenzi, ni tabia njema. Na wewe ujipambe na tabia njema, insha Allah kitarajia ndoa yako itakuwa ya kheri, ya mafanikio, iliyokuwa na kila mazuri. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.